Konde Gang utajua wenyewe. Aha, nishasajiliwa Konde Gang.
Bombo
Aha, na saini ya mwanzo natolewa hela ya chai hapa. Aha. Kwa hiyo nishasajiliwa Konde Gang.
Family.
Yeah.
Ebana, ni moja kati ya video inayotrend katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha Harmonize akiwa huko Zanzibar. Lakini pia hata aliyekuwa anamrekodi alikuwa na lafudhi kabisa ya Kizanzibar. Kwa hivi sasa Harmonize yupo Zanzibar na mambo mengi yamekuwa yakisemekana kwamba yawezekana kwamba yupo katika sehemu ya kwa ajili ya starehe, yupo kwa ajili ya kushoot video au yupo kwa ajili ya kibiashara. Kwa hivi sasa msanii huyo ameachia bonge moja la ngoma katika mtandao wa YouTube, lakini kulingana kwamba na traffic kubwa iliyoko katika mtandao wa YouTube kwa hivi sasa na ngoma hiyo alivyoiachia, basi ubunifu uliofanyika kule ndani ni mzuri na mambo yaliyoendelea kule ndani pia ni mazuri. Mpaka kwa hivi sasa haijawekwa wazi, je, Harmonize yupo Zanzibar akiwepo na meneja wake au Harmonize yupo Zanzibar kwa ajili ya kupata burudani? Kwa sababu hata kipindi hichi ambacho Harmonize amekuwa busy kidogo kutoka kuanzia alipotoka Canada, alipokuja Tanzania akawa busy na ngoma, kurelease ngoma back to back. Siku ya juzi kidogo ameachia tena video. Hivi sasa tena inawezekana kwamba anashuti tena video katika eneo hilo la Zanzibar. Sasa Harmonize akiwepo kule Zanzibar, kitu ambacho kimewashtua watu wengi ni kile ambacho basi amekuwa akionekana nacho. Ameenda katika sehemu ya kutoa fedha akiwepo amevaa pants. Yani ni kitu ambacho sidhani kama inaruhusiwa au sidhani kwamba kulingana tu na grade yake au kulingana na kwamba ni msanii yawezekana kwamba wakamtreat hivyo, lakini sio kitu ambacho kinaruhusiwa kwa namna moja au nyingine kwamba kwenda katika sehemu ile ukiwepo umevaa vitu vya staili ile. Labda pesa haitaki hainaga nani, ukishakuwa na pesa nyingi huwezi kupigiwa kelele, lakini ukiwa kama mtu mwenye nidhamu, ukiwa mtu mstaarabu, basi ni ngumu sana kujiona kwamba umefika katika sehemu hiyo ukiwa umevaa namna hii. Hii sio namna ambayo ni nadhifu au sio namna ambayo ni nzuri ambayo basi watu wengi watakuwa wame appreciate kitu hichi. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.